Kwa kuanzia tu nasikitika na ya uchaguzi. Kweli hakujafanyika uchaguzi, labda uchafuzi. Bahatika kuona chaguzi za Zanzibar kufanyika bara, ndani, Ghana, Nigeria na kwengine, lakini za hapa kwetu kwa kweli uchaguzi. Kwa hivyo nakuomba sana mwenyekiti, wewe na viongozi zako mnavyozungumzia hili jambo msiseme uchaguzi, uchafuzi, kwa sababu sijaona pale duniani kura zinazaa katika sanduku kama Zanzibar. Sijaona pahala mtu anakuwa waziri mkuu au waziri kiongozi kama Maalim Seif anakwenda kujiandikisha, anaambia mtu wa kata anasema hajawahi kusikia jina lile na hamjui Maalim. Sijawahi Ghana, Nigeria na kwengine, mtu anashika nyadhifa ya waziri, katibu mkuu, anakwenda kuandikisha uchaguzi, anaambiwa hana sifa. Kweli usu. Mimi kwa bahati nzuri nilianza primary school 1953. Miongoni mwa walimu wangu nimewazika mezani kama miaka 15 iliyopita. Majina yao yalikuwemo katika daftari la kupiga kura. Na nikawahi kuandika maiti wa Zanzibar wanapiga kura. Yaani mambo ya ajabu sana yanatokea. Kwa hivyo katika mnavyofanya kumbukumbu zenu kuweka, naomba haya muweke vizuri. Lakini kubwa zaidi ambalo nitaka kushauri baadaye kwamba hivi sasa tukubali au tusikubali, tunapelekwa kwa a not talking nation, nchi ya watu mabubu. Mimi nimefanya kazi Daily News kutoka 1965 mpaka 1984. Naweza kusema tena, I'm proud kusema nchi hii ilikuwa watu wanasema wakati wa Mwalimu Nyerere kuliko sasa. Kwa nini nikasema hivyo? Kulikuwa na letters to the editor. Wakati mwingine tukishazichapa tunasema kesho kutatokea nini? Kwa kuna kitu kinaitwa action line. Mawaziri, makatibu wakuu lazima wajibu. Watu wakaenda kulalamika kwa mwalimu, mwalimu anawaambia imeandikwa na je jibuni. Tumewahi kuandika makala moja, ni sote kina Kibana nilipokuwa nawasomesha nilikuwa nawaambia. Makala moja nasema, mwalimu, Tanzania is not your family property. Mwalimu akasema ndio, washasema kweli kweli imekuwa tu Butiama. Kwa mara nyingine alikuwa anakataa kila siku jina lake, kama siku hizi TBC ukifungua tu Mama Samia, Mwinyi, na hivyo hivyo Zanzibar. Mwalimu alikuwa anakataa jina lake kwa kila siku Tanzania. Akasema nikitaka gazeti nitatengeneza Butiama Times. Dakika tatu wako. Kingine ambalo nitaka kuzungumzia ni kwamba umezungumzia habari ya uchaguzi wa Zanzibar. Nafikiri kwambia hivi haitoshi, mweka mwe. Patie na majina katika mkoa jimbo fulani hivi. Ndani alafu kwa mfano umesema kwamba wagombea wa 54 wa ACT wameenguliwa. Mtuambie hakuna hata mmoja wa CCM, alafu tuweke question mark. Je, CCM viongozi wake ni malaika? Ili watu wapate kuona kwa upana zaidi. La mwisho, tunangojea documentary tengeneze kabisa, japo kwa ya huzuni. Na nasema hivyo kwa sababu hata mambo maovu yanawekewa documentary. Leo nilikuwa nazungumza nafikiri na Professor Shivji hapa leo. Nilikuwa namwambia kabla sijaja hapa, nilikuwa naangalia film Escape from Sobibor jana usiku, ili kutaka kuunganisha mambo waliofanya Nazis katika kambi ya Sobibor na ni kujaribu kuona mambo niliyoyaona katika chaguzi za Zanzibar. Na nyie mfanye, japo itakuwa documentary ya kusikitisha, lakini watu wajue, sababu hakuna kitu kibaya kama kuficha uovu. Aliyeficha kitu fulani sijui hazai. Asalamu alaykum.
Asante sana Mzee Salim Said Salim.